Mgeni wetu ni mwimbaji. Wimbo wake huu umetoka kucheza, tumepata kuona. Hizi ni zako, hicho ni chako.
Nimezipokea.
Asante sana, karibu katika kipindi na tumebarikiwa kufika kwako.
Asante.
Wimbo ambao umetoka kucheza unaitwaje?
Naomba.
Naomba. Kidogo katika kamera 3 tuimbie Naomba kwa ufupi tu tupate kusikia, ndio wale wako nyumbani waseme na ni yeye, by the way, ni yeye.
Ndio. Kweli kweli kweli. Naomba mi naomba, Bwana mi naomba, asubuhi je na habari njema, habari njema ya upendo wako, upendo wako Bwana sio didimia.
Amen.
Amen.
Uko na sauti ya nguvu.
Utukufu kwake Bwana ndiye amenipa.
Amen. Milele.
Amen.
Hivi tuanze kwa wengi ambao labda hawajakujua kwa jina. Mwimbaji ambaye tuko naye sasa hivi anaitwa nani?
Esther Muli.
Esther Muli.
Muli. Muli.
Na ndio majina yako pia katika uimbaji.
Hiyo ndio jina langu katika uimbaji.
Ehe.
Ndio.
Ndio natumia bado katika uimbaji.
Yes.
Na nipate kujua basi Esther Muli katika nchi yetu ya Kenya kwanza ametoka upande upi? Alafu kiufupi tupate kujua kuhusu historia ya Esther Muli.
Esther Muli ametoka pande za Ukambani, mahali panaitwa Mwingi,
Mhm. Ehe.
Migwani, sehemu na hapo ndani ndani Kaliluni.
Mhm. Ehe.
Na huko ndio kwenye nimezaliwa
Ehe.
na nikaoleka
Uko huko.
huko huko hapo hapo,
Hapo hapo. Eh?
lakini si mbali sana, Mwingi Mwingi, huko ndiko nimeolewa.
Si mbali vile. Eh? Angalau tupate kujua kuhusu familia. Kwa hivyo umezaliwa katika familia pale upande wa Mwingi, familia ya nani? Mzee, baba, mama, uko na ndugu, uko na dada.
Nimezaliwa kwa familia ya Reverend Kanyolo ama Reverend Jacob Kanyolo,
Ehe. Ehe. Ehe.
na mama naye anaitwa Eunice.
Ehe.
Tumezaliwa tukiwa wane,
Ehe. Na wewe umeshikilia nafasi ya ngapi?
mimi ndio wa kwanza kwa ile familia.
Wewe ndio first born. Ala, alafu watatu wamekufuata nyuma.
Watatu wamenifuata nyuma.
Kidogo kuna kwa na ule msemo ya kwamba watoto ambao wamelelewa na wachungaji kidogo wao ndio wanakuanga mambo ya Mungu hata hawataki kwa sababu wamejipata wamelelewa. Kwanza inasemekana wao ndio wasumbufu.
Anko, hiyo inakaa ni kama kweli, lakini kwa rehema za Mungu anatuokoa pia.
Ikakuwaje kulelewa katika nyumba ya Bwana na wazazi ambao tuseme ni wachungaji?
Nashukuru Bwana kwanza kabisa kwa kunipa ile familia, maana ninaweza sema msingi wangu mkubwa ulijengeka kwa hiyo familia.
Ehe. Mm. Amen.
Ingawaje zile njia zote ambazo nimepitia, ule msingi ambao baba yangu na mama yangu waliweka kwa wokovu na wakanipitishia kwa hiyo njia, huo msingi ndio umenifikisha hapa.
Mhm. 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 Ehe. Ehe.
Huo msingi ndio ulikuja ukaniokoa, ukaninyakua kwa mateka ya shetani.
Amen. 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 Amen.
Maana pia shetani alikuwa ameninyakua kiasi.
Kuna vile alikuwa amekuitaita.
Aseme familia ya Reverend haitatoka msichana mwenye ameokoka.
Eh. Ehe.
Atahubiri neno lakini huyo hatakuwa kama yeye.
Eh. Ehe.
But kwa rehema za Mungu.
Amen.
Hizo nasemanga ni rehema.
Kabisa.
Rehema alinirudisha.
Eh. Amen. Na nipate kujua basi kwa sababu umesema umeolewa pale pale lakini kuna ka distance kiasi. Tueleze kuhusu familia yako.
Vile nimesema nimeoleka na mume mmoja ambaye anaitwa Gerard Muli.
Ehe. Mhm.
Jina Muli ni lake.
Amen.
Na ni familia nzuri.
Mhm.
Nilioleka huko miaka 10 iliyopita.
Mhm.
Na Mungu amekuwa mwaminifu.
Amen.
Ametupitisha na kwa huu wakati ametusimamisha.
Mhm. Mhm. Amen.
Na ataendelea.
Mumebarikiwa
Tumebarikiwa kabisa.
na nani? Na nani na nani? Umebarikiwa na watoto ndio namaanisha.
Vijana wawili,
Ehe. Yes.
Caleb ndio wa mwisho na Carl.
Ehe. Caleb.
Caleb na Carl.
Ehe.
Carl, yes.
Na Carl.
Carl miaka 9 na Caleb miaka 5.
Ehe. Amen.
Amen. Kwa wakati huu hao ndio my bundles of joy.
Wow, what a blessing. Eh. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya wao.
Yes.
Nipate kujua kutoka kwako, Bimuli, asubuhi ya leo. Ukakuja basi na kujuaje ya kwamba uko na ile mwito wa kupata kutoa nyimbo zako, ama ukajuaje ya kwamba uko na kipaji na unaweza toa nyimbo ambazo zitamtukuza Bwana? Wimbo wako naomba umenibariki. Nimeupenda, umeimba vizuri pale.
Amina, amina.
Ukajuaje?
Kama vile nilivyokuelezea ngo, nilikuwa na msingi, lakini baada ya kumaliza shule, maana shule nilikuwa nimeshikilia wokovu ya sekondari.
Mm. Mhm. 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 Ndio.
Baada ya kumaliza, ule usichana ulijaribu kunichanga kiasi na nikawa ni kama nimechanganyika.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini baada ya kuolewa nilikuja nikaingia kwa kanisa vizuri, nikarudi kwa kanisa vizuri.
Mhm. Mhm.
Hata kitambo kidogo kabla niolewe, nilikuwa nimerudiana na Mungu kiasi, lakini ni ile tu ya Ukristiano.
Mhm. Mm. Mm. Inaitangwa maisha finje finje.
Hiyo tu.
50-50. Eh, eh.
Lakini wakati nilipoolewa na baada ya kujifungua watoto wangu wawili, hiyo ni kama miaka 5 sasa imepita, nilikuja nikaingia kwa kanisa, nashiriki kanisa inaitwa Deliverance Church Njiru.
Ehe. Mhm. Ndio. Okay.
Na nilipoingia kwa hilo kanisa, Mungu akaanza kuninenea,
Mm.
fanya hivi, fanya hivi. Kwa hivyo nikaanza kushughulika na kazi ya Mungu na nikaanza kuwa serious na kazi ya Mungu.
Mhm. Mhm. Mm.
Hapo ndipo nikakaa, lakini kwa wakati huu naweza sema hata hiyo miaka 5 na hapo nyuma, maana hii kanda ni ya mwaka jana, sikuwa bado nimeshikamana na Mungu kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Saa hii ninaweza sema hivyo, maana ninatambua.
Mhm. Amen.
Mwaka wa 2014 ukiisha, nilikuja nikawa na changamoto kiasi na nikawa ni kama sijielewi kabisa, maana mimi ni mwanabiashara pia, na nikawa nasikia shughuli za maisha zimenikaza, biashara zangu naona hazifanikiwi, na nikauliza Mungu, ni nini unataka nisome kwa hili jambo?
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm. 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 Mm.
Maana nimejaribu, nimekuomba, lakini sioni nikifika mahali, nasikia nimefika mwisho.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kwa wakati huo nilitaka kufanya jambo ambalo lingenitengamanisha na mume wangu.
Mm. Mhm.
Nilitaka kwenda kutafuta green pastures mbali, lakini mume wangu hakuwa anataka hivyo.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na nilikuwa niende kwa miaka kadhaa
Unajua ndio watu waelewe. Unajua ukisema ulikuwa unataka kutafuta kitu ambayo ingekutenganisha, watu wengi kidogo wanaweza kosa kukuelewa. Kumaanisha ya kwamba ulikuwa unataka uende ukafanye biashara ama shughuli za biashara ama kazi mbali,
kutafuta kazi, na nilikuwa nimeitafuta.
kama nchi ingine hivi, yaani mkuwe mbali.
Nilikuwa nimetafuta hata nchi nyingine.
Ehe.
Nilikuwa nimeanza kutafuta na nikapata hata majibu.
Okay. Ehe.
Lakini mume wangu akaniambia, mimi siridhiki uende.
Mm. Mm.
Unajua mimi
Hataki sweetie ende mbali. Eh.
sikuwa naelewa hiyo wakati, lakini saa hii naielewa.
Sasa unaiona.
Alikuwa anataka sweetie karibu.
Ehe.
Na mimi mawazo yangu kwa ule wakati ilikuwa kutafuta pesa.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Yaani pale ndio roho yako ilikuwa iko pale.
Roho yangu ilikuwa imeshika hapo.
Unataka kutafuta pesa.
Nataka kutafuta pesa.
Mhm.
Mume wangu akaniambia hapana, la. Nikamuuliza kwa nini?
Mm.
Akaniambia maana mimi nakupenda, utatuacha aje na watoto?
Mm. Mm. Mm.
Ukienda miaka 2 utarudi miaka 2 ilipita.
Mm.
Hiyo wakati, hiyo muda wote tutakuwaje?
Mm. Mm.
Maisha yetu itakuwaje bila wewe?
Mm.
Nikaambia Mungu, unaona sasa ile urafiki tu hiyo ya 50-50.
Mm. Ehe.
Nikaambia Mungu, mimi ile kitu siwezi taka ni jamii yangu kutengana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Lakini nataka mapenzi yako ndani ya maisha yangu.
Eh. Mhm.
Nataka nikujue. Nataka nijue wewe unataka aje na maisha yangu.
Mhm. Mm. Mhm.
Hizi pesa mi nataka pia ninazitaka na familia yangu pia nazitaka.
Mm.
Sasa maisha aje itakuwaje bila?
Mm. Mm.
Na simaanishi kwamba mume wangu ana pesa.
Mm. Mm.
Hapana, mimi moyo wangu ndio ulikuwa unataka pesa.
Mm. Eh.
Ulikuwa unataka pesa mingi.
Ndio.
Na sasa nikaambia Mungu utafanya jambo.
Mhm.
Nikakaa chini na tukaongeleshana na Mungu. Utafanya jambo, na kama ni wewe, nataka unifanyie tu jambo na uniongeleshe.
Mm. Mhm. Mhm.
Na hapo sasa, hapo ndio huduma yangu ilianzia.
Ilianza. Wow.
Mungu akaniambia, nyenyekea kwa mume wako.
Mm. Mm. Amen.
Kama huwezi nyenyekea mume wako, nami utanyenyekeaje?
Mm. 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 Kama huwezi ukanyenyekea kwa huyu unaona, na mimi ambaye hunioni utanyenyekea.
Ilikuwa in English. Na ilikuwa in English.
Aha.
If you don't submit to your husband, how about a God you don't know?
Aha. Mhm. Mm. Mm. Neither can you see.
Neither can you see.
Mhm.
And he told me, submit, I will never leave you.
Mm. Wow.
Nikaambia Mungu, niliamka asubuhi, nikaambia Mungu, I will.
Mhm.
Na nikaambia bwana yangu siendi tena.
Mm.
Passport na karatasi zile zingine zilikuwa tayari.
Mm.
Nikamwambia siendi. Kuanzia hapo nilijifungia kwa nyumba. Nikaambia Mungu sasa, maana umeniambia nisiende, nawe ni mimi na wewe.
Ndio mimi huyu. Eh. Eh.
Hiyo ilikuwa December 2014.
Okay.
Kaambia Mungu ni mimi na wewe. Nataka kukujua. Nataka nijue mausia yako ndani ya maisha yangu.
Mm. Wow.
Anko, Mungu ni mwaminifu.
Mm.
Moyo wako ukiwa clear
Mhm.
na umulize na ile ukimaanisha, na ukiwa ready kuchukua ile jibu atakupa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye ni mwaminifu.
Ulipochukua uamuzi, Mungu amekuwa na wewe, amesimama na wewe, imekuwaje kutoka wakati huo?
Hakika Mungu amesimama nami.
Mhm.
Kuanzia ule wakati Mungu alianza kuyatenda mambo.
Mm. Mhm.
Kunyenyekea kuna baraka kwa Mungu, kuna baraka, maana obedience is better than sacrifice.
Amen. Mhm. That's true.
Nilianza kuyaona mambo ambayo sikuwa nayaona hata ule wakati ambao nimekuwa na Mungu 50-50.
Mm. Mm. Mhm.
Nilianza kuona mambo yasiyo ya kawaida ya baraka, lakini nashangaa na haya Mungu ulikuwa umeyaweka kweli.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Mungu alianza kutenda mambo, anayahakikisha.
Mhm. Mhm.
Kama ni tuseme ni pesa, nilikuwa naona hapa nahitaji hii, nahitaji hii.
Mm.
Kwa njia zake Mungu mi naona Mungu ana provide, anaanza kuzileta.
Mm. Anaanza kuzileta. Mhm.
Yaani Mungu alitaka kuniambia ile kitu ulikuwa unaenda kutafuta huko, ukishanisikiza, ukisikiza sauti yangu, mimi mwenyewe nitafuatilia kukuletea.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Amen.
Na hapo ndio watu wengi tunakosea njia.
Mm. Ehe.
Kwa hivyo wakati niliendelea kukaa kwa maombi, wakati mwingi kuzungumza na Mungu, ndio nipate kabisa huo ufunuo.
Mhm. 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 Mhm.
Na mahali pale ilichukua miezi kama 3 hivi.
Mm. Mhm.
Hapo ndipo nilianza kupata nyimbo.
Mm.
Nasikia Mungu amenipa wimbo. Wimbo naanza tu kuimba.
Mm.
Nikiomba naanza kuimba wimbo.
Mhm.
Na nikauliza Mungu, wataka kuniambia niko na kipawa cha kuimba? Maana sikuwa nimefikiria siku moja mimi nitawahi toa kanda.
Mhm.
Hizi umenipa za kufanya nini?
Mhm.
Hapo ndipo Mungu aliniambia nataka unitumikie.
Mhm.
Na kuhakikisha hayo akaanza kunitumia watu wake.
Mm. Mm. Mm.
Wanakuja, mtu tu anatoka mahali mbali, marafiki wengine, ananipea neno linaandamana na ile sauti nilisikia.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Ya Mungu. Mm.
Maana sikuwa nafikiria nitakuja kuimba nyimbo na kutoa kanda.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa tu kwa praise and worship yangu, nilikuwa nafikiri ni hapo tu kanisa peke yake.
Mm.
Sasa hapo ndio nikauliza mume wangu, nikamwambia nasikia.
Mhm. Mhm.
Unaona ni kama hata siamini. Nasikia ni kama nimepata nyimbo.
Mhm.
Mungu amenipa nyimbo.
Mhm.
Wafikiriaje? Waona ni kama naweza imba? Akaniambia ndio.
Sasa unatafuta confirmation kwa mzee.
Na tafuta confirmation kwake. Akaniambia ndio, unaweza.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia kwa hivyo, maana sasa niko na nyimbo 3, naomba ndio ilikuwa wimbo wa kwanza.
Eh.
Maana nilikuwa kwa kile kilio cha Mungu anionyeshe njia kamilifu ya kufuata.
Mm. Mhm. Mhm.
Ikuwe ni biasharani, ikuwe ni kazi yake, anionyeshe njia kamili.
Mhm.
Ni wapi nishikilie hapo, niache kuhangaika kuhangaika.
Mhm. Ehe. Ndio.
Akaniambia hapo utaweza kabisa. Nikamwambia nami nikiimba, nitaimba, niimbe huo wimbo ni wa Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Nitawimba ile message hiyo ndio nataka kupelekea watu.
Mm. Mm. Mm.
That was my main. Kama Mungu umenipa nyimbo, nami nitafikishia watu wako
Mm. Mm.
your message.
Mhm.
That was now the covenant.
Mhm.
It will reach your people.
Na hapo ndio huduma yako ilianza.
Na hapo.
Ah.
Lakini sasa tukakaa na Mungu, nitatoa pesa wapi za kwenda studio?
Mm.
Maana kama umenipa nyimbo na hizi ni za kufikia watu wako, kuna ile message nataka nipelekee watu, nitawafikishaje?
Ehe. Ehe.
Nikauliza mume wangu, utanisupport?
Eh.
Akaniambia I will.
Aha.
But now hata hivyo kwa bajeti yetu bado, lakini nikaambia Mungu, ndio maana tujue wewe ndio umefanya hili, tupe uwezo, nipatie njia ya kwenda.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na hapo Mungu ndio alianza sasa nilianza sasa kufikiria.
Mm.
Kwa wakati nikakaa nikarelax, ilikuwa mwezi wa 3.
Mhm.
Nikarelax kidogo, lakini 2015.
Hii ni mwaka wa 2015. Aha.
Lakini mwezi wa 5 kama nimelala kwa kitanda yangu, Mungu akaniambia amuka uende studio.
Mhm. Mm. Mm.
Ilikuwa sauti, amuka uende studio.
Mm.
Nikamuuliza Mungu, sina pesa hata saa hii.
Mm.
Ndio Mungu naye ahakikishe, alipigia mtu nilikuwa nimeongea naye hapo awali,
Mhm.
producer wa audio.
Mhm. Mhm.
Akanipigia akaniuliza, Esther, kwani ulikwama? Uliniambia una nyimbo wataka kuja, kwani ulikwama?
Mm.
Maana alikuwa ametolea rafiki yangu muziki, kwa hivyo nilikuwa namjua.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, kwani ulikwama? Nikamwambia sina pesa. Akaniambia kuja. Nikasema kweli Mungu umeongea. Niliamka nikaoga na nikaenda studio.
Mhm.
Na akaniambia pesa itakuja. Na nataka kwanza tupashe hii habari uko nayo. Tulipomaliza hiyo akaniambia kwa hivyo kesho kuja kama umejiandaa kuimba. Hiyo siku usiku Mungu akatuma mtu tu akaniletea deposit.
Mm. Mhm.
Na nikajua hii
Mm.
pesa hii yenye nimepata ni deposit ya huko.
Mm.
So nikamwambia kesho nakuja.
Mm.
Kwa hivyo nikapata morale.
Mhm.
So I went, na nilipofika pale tukaanza kutoa nyimbo.
Mhm.
Ilinichukua mwezi moja kwa kanda ya audio, kutoa audio.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kutoka hapo nimemuona Mungu.
Amen.
Maana alinipea.
Mm. Mm.
Alinipea. Nilimwambia Mungu, kama kazi si ni yako, najua utafanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Utanipa.
Mm.
Na kuanzia hapo amekuwa akitembea nami mpaka nikatoa nini yake, video yake.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo
Mm.
sijaona kamwe.
Mhm.
Changamoto ziko. Changamoto ziko, lakini ile kitu muhimu ni kujua Mungu anataka nini.
Mhm. Mm. Mm. Amen.
Na ile changamoto ambayo unapitia, hata kama alisema na bado uone mambo ni kama hayatendeki, kuna ile kitu anataka na wewe.
Mm. Mm.
Maana saa ingine ataongea na ichukue muda uone ni kama mambo hayatendeki, ama uone ni kama sina uwezo, huyu Mungu alisema atanipa na bado hajanipa.
Mm. Mhm. Mm. Unajua, umenikumbusha katika Biblia, Mungu akatokea mbele yake Musa, akamwambia Musa, nataka uende ukatoe watoto wangu kutoka kwa mikono ya Farao. Nataka uende uzungumze na Farao wato. Lakini wakati Musa alienda kule, Farao alimsumbua.
Aha.
Na kwa huo wakati wote bado Mungu alikuwa anamwambia, wewe ende umwambie ni mimi nimesema.
Ndio hiyo.
Anaenda anamwambia, Farao anakataa. Mungu anamkumbusha, wewe ende umwambie ni mimi. Yaani Musa alikaa kwa huo wakati akiambia tu Farao, yeye hakuchoka kusema vile Mungu amemwambia.
Yes. Ndio hiyo.
Hakuchoka mpaka wakati Mungu alifanya kitendo, Farao akawaachilia watoto, ndio wakatoka na Musa.
Hakuchoka.
Kwa hivyo ninafurahia kupata kusikia kuambatana na vile ambavyo ulinyenyekea na vile Mungu alikuambia unyenyekee. Amekuwa mwaminifu mpaka kufikia sasa.
Amekuwa mwaminifu.
Kwa sababu mwelekezi anatuambia ni kama muda wetu kidogo unaanza kuyoyoma. Nataka uzungumze na wale ambao ni waimbaji. Ama iwe tu sio lazima awe mwimbaji, lakini ni msanii katika sekta yoyote. Siku ya leo tunaangazia wale watu ambao wanakuja kuleta baraka za Mungu kwa watu, lakini ukiwaangalia wao wenyewe hawaambatani na yale wananena. Mtu ananena amani lakini hana amani. Mtu ananena tumaini lakini hana tumaini. Mtu ananena baraka lakini mwenyewe haoni ni kama amebarikiwa. Anaishi maisha ni kama hajabarikiwa. Mbona unapata watu wengi ama waimbaji wengi haswa hususan hata waimbaji ambao wako katika hii gospel industry wanakaa hivyo? Ni kwa nini?
Ango, nimekusikia vizuri.
Mm.
Na ukiangalia kwa kweli, hata mimi saa ingine naangalia, napata ya kwamba unaangalia wengine, unasema na kama uimbaji imekuwa hivi, kweli nitaendelea.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza
Mm.
ni kufahamu ya kwamba, ni kufahamu yule ambaye amekutuma.
Mm. Mm. Mhm.
Mjue zaidi.
Amen.
Usijitume. Kama amekutuma, inamaanisha wewe ni chombo.
Mhm.
Ni chombo. Na kama wewe ni chombo, atafanya chochote anataka nawe.
Mhm. Mm. Mm.
Unanifahamu hapo?
Nakuelewa.
Kama wewe ni chombo, Mwenyezi Mungu atafanya chochote anataka nawe.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na hapo ndio utapata wengine maisha si eti ya kwamba ni mbaya.
Mm.
Kuna muda, kuna seasons.
Mm.
Kuna seasons.
Mm.
Kuna season ile kitu umehubiri, lile neno umepelekea watu la amani linafanya kazi kwa wakati huo kwao.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nawe kuna wakati pia hilo neno linafanya kazi kwako.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na nataka wasikilizaji waelewe ya kwamba kutembea na Mungu kuna levels na stages.
Mm. Mm. Mhm.
Na waimbaji pia.
Mhm.
Kutembea na Mungu kuna stages.
Mm. Mhm.
Mwaka huo wa 2016 ulikuwa mwaka wa 2015 ulikuwa mwaka wa kipekee.
Mhm.
Na mwaka huu pia utakuwa mwaka wa kipekee.
Mm. Amen.
Sitarajii yale nilipitia pale jana niyapitie leo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo pia wewe kama msanii ama kama mhubiri kwa njia ile yoyote, lazima uelewe Mungu.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm.
Lazima umuelewe kabisa.
Mm.
Amekuchagua kama chombo.
Mhm.
Lakini pia lile neno unapeleka la amani, hata hilo neno, hata wewe ni mrithi.
Mm. Mm. Mm.
Ni mrithi. Kwa hivyo haimaanishi leo ukiona kama haijatendeka kwako, umeombea mtu amepona, lakini wewe bado una struggle na kauchungu mahali, uulize Mungu kwa nini.
Mm. Na kauchungu. Mhm. Mhm.
Kuna hiyo uchungu, kuna kile kitu Mungu anataka wewe ujue. Na chombo lazima kikue juu ya wale wengine. Kwa hivyo uchungu wa chombo kupitia uchungu ni zaidi.
Ni zaidi kuliko wale ambao unapelekea.
Lakini hakuna uchungu ambao utapita uvumilivu wako.
Mhm.
Uvumilivu ambao Mungu
Amekupatia wewe.
amekupatia. Kwa hivyo lazima ukuwe na uvumilivu. Kama Mungu amesema atatenda, na nakupa hilo neno, ama napea msikilizaji hilo neno ya kwamba hilo jambo unayopitia saa hii
Mhm. Mhm.
hautalipitia tena kesho, na kesho haulipitii kwa keli.
Mm.
Lakini ukiangalia maisha yangu unaona ya kwamba hayakai kile kimekutendekea.
Mm. Mm. Amen.
Nimekwambia Mungu atakubariki, atakupa gari, lakini bado mimi sina.
Mm. Mm. Mm.
Haijamaanisha ya kwamba bado sitatembea na gari.
Amen.
Wakati wa Mungu ukifika ambao ameupangia, itakuja.
Eh. Mm. Amen. Kufikia hapo Esther, kwa sababu nataka tumalize na hii. Watu wanaweza wakapata wapi album yako, kanda yako, nyimbo zako? Yule ambaye ako pale amesikia nyimbo zako amebarikiwa nazo, anaweza akazipata wapi?
Anaweza akazipata kwa duka za Kasanga's shop.
Mhm. Mhm. Akienda tu kwa Kasanga atafute album ya Esther Muli, atapata pale.
Esther Muli. Album yenyewe inaitwa Jehovah Gibor, na pia anaweza zipata kwa YouTube.
Jehovah Gibor. Mhm.
Jina ni Esther Muli ama Esther Mwende Muli.
Mhm.
That is, hizo ndio full names ziko hapo.
Mhm. Mhm.
Kwa sikiza nitawa-updatea kwa my Facebook page.
Facebook page yako ni gani?
Inaitwa Esther Mwende Muli.
Esther Mwende Muli.
Muli.
Kwa hivyo wakitaka kujua zaidi waende kwa Facebook watafute Esther Mwende Muli.
Esther Mwende Muli. Mwende Muli. Yes.
Amen.
Amen.
Esther, thank you so much kwa kukuja na kutubariki.
Amen. Amen.
Mimi umenibariki personally na najua wale wako pale nyumbani pia wamebarikiwa.
Glory to God. Utukufu kwa Mungu.
Amen. Na usalimie Bwana Muli na hao bundles of joy wako.
Amina. Amina. Wote watazipata.
Amen. Thank you so much.
Amen. Amen.